Naam, bwana, video ambayo amerecord Diamond Platnumz imeibua mjadala mzito sana huko mtandaoni, na video hii bwana inamwonyesha Diamond akiwa amelala kitandani akiwa yuko na accessories zake za kutosha. Yaani kwanza kabisa alivaa almost cheni zote ambazo amezinunua. Yaani cheni zote ambazo nazifahamu za Diamond alikuwa amezivaa, lakini nyingine zilikuwa zipo pembeni, na kulikuwa kuna baadhi ya zile Cuban links ziko pembeni, kulikuwa kuna saa zake pale, almost kuna Rolex moja pale ya gharama sana bwana lakini pia alionekana akiwa yuko na pete kibao amezivaa, nyingine zilikuwa pale chini. Yani kwa kifupi ni kwamba aliamua kuflex. Unaelewa? Yani aliamua kuflex, kuonyesha vitu ambavyo yeye anamiliki, kuonyesha accessories zote ambazo yuko nazo, kuonyesha fedha ambazo yuko nazo nyumbani, yani dolari zile dola mia mia za kumwaga. Na kama unavyofahamu sasa hivi bwana ni kwamba ukiona dola 100 ujue kabisa kwamba sio pesa ya kitoto tena kama hapo zamani. Unajua kuna kipindi dola 100 ilikuwa ni laki na nusu. Umeona bwana eh? Lakini sasa hivi bwana dola 100 ya Marekani USD 100 USD bwana ni sasa na shilingi za Kitanzania 264,000. Umeona bwana, 264,000 dola 100 tu. Kwa hiyo pale bwana sio hela ya kitoto ambayo Diamond yuko nayo, kwa sababu hizo mia mia ziko za kumwaga, yani vibunda na vibunda. So in short ni kwamba Diamond tunafahamu kabisa kwamba ni mtu ambaye ana pesa. Sidhani kama anahitaji sana kuonyesha kwamba ana pesa ili watu wajue kwamba yuko na pesa. Lakini pointi ambayo nyingine ambayo inaweza ikawa inamtetea Diamond kufanya hiki alichokifanya ni kwamba ni challenge ya huu wimbo ambao wameutoa sasa hivi na Zuchu ambao unaitwa Wale Wale, ambao ni inspirational song ambayo inaelezea kwamba japokuwa kijana unaweza ukawa umepitia maisha magumu, umeteseka sana, lakini sasa hivi umejipata bwana, basi sisi ndo wale wale ambao sasa hivi wanaonekana wamejipata, zamani walikuwa na shida. Kwa hiyo pointi ya wimbo wa Wale Wale ndio iliyopelekea Diamond kuamua kujirekodi video akiwa yuko na pesa kama hivyo kitandani, lakini pia akaunganisha na video ambayo inamuonyesha akiwa anatoka katika Cadillac Escalade alafu anaenda kupanda private jet, yani ile baller lifestyle ambayo yuko nayo sasa hivi. Kwa hiyo ndo kitu ambacho Diamond alikuwa amekifanya. Kwa hiyo hii ni kwa ajili tu ya challenge. Unaelewa? Lakini sasa wabongo bwana, kuna watu wamekerwa na kitendo cha Diamond kuonekana akiwa kujionyesha kwamba yuko na pesa akiwa amekaa nazo pale kitandani, ameonyesha yale ma Rolex pale, saa zake zile na nini, chain ambazo yuko nazo, zile Cuban links chains ambazo yuko nazo, lakini pia zile grills za kwenye meno ambazo pia amezinunua. Unaona bwana, kwa hiyo hiki kitu bwana, kuna watu wameanza kumsema vibaya huko mtandaoni, kama unavyoelewa kwamba wabongo hawanaga dogo, ukifanya chochote kile ambacho wao hawana au kinawakera au kinawafanya wajisikia uncomfortable au very offended in one way or another, wanakuja na madongo. Kwa hiyo basi, moja kati ya vitu ambavyo Diamond sasa hivi amekutana navyo ni kwamba kuna watu wanajiuliza, kuna pages zimeripoti huko mtandaoni wakiwa wanauliza kwamba huu ni ushamba au ni nini? Huu ni ushamba au ni nini? Tajiri hajionyeshi. Kwa hiyo kuna peji imekuja kuandika hivyo, afu akasema kwamba naanza kuamini maneno ya Mwijaku kwamba huyu jamaa bwana Mwambino hela hana. Umeona bwana, kwa kuna watu wameanza kuconclude hivyo kwamba huenda Diamond bwana hana pesa, ndio maana anajitahidi kujionyesha kwamba ana hela, mixer kurekodi video akiwa yuko nazo kitandani. Umeona bwana, kuna ule msemo wadau wanasemaga kwamba pesa huwaga inaga kelele. Mtu mwenye pesa hahitaji kujionyesha kwamba ana pesa, unamuona tu kwamba okay, huyu anayo. Umeona bwana, ukiona mtu anapiga kelele kwamba yuko na pesa ujue hana. Kwa hiyo kuna wadau wameanza kumjaji hivyo Diamond kwamba huenda hana pesa kutokana na hiki kitendo ambacho amekifanya, kujionyesha amelala na pesa pale kitandani kwake. Sasa kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kutetea na wengine wamekuja kumpondea Diamond kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Mashaka 7049 amesema kwamba ushawahi kumuona Rick Ross lakini store ya pesa ungejua kama ana pesa. Amesema kwamba store ya pesa ungejua kama ana pesa nyingi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine ameandika kwamba bwana, ila sio sawa na alikotoka, kwa hiyo kuweni wapole Diamond Platnumz. Kuna mtu ameandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini. In short, kuna watu wanakuja wana comment, lakini comment zao hazisomeki au zikisomeka hazi make sense. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba katafuta hela, mwacheni aonyeshe mafanikio yake. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli utaacha kuona ni ushamba, utaendelea kuona ni ushamba wakati wewe huna. Umeona ameandika hivyo, utatulingishia nini makalio uliokuwa nayo? Kuna mtu ameandika hivyo. Alafu kuna mwingine anasema kwamba bwana, na usije ukajumuisha Ukamjumuisha Mwijaku na Diamond tena utakuwa unachekesha watu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, inawezekana kweli hana, ila wafanyakazi wa Wasafi mshahara unawalipa wewe? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, huo ni ushamba tena, huo ni ushamba, bado ni ushamba wa Tandale. Kiufupi haujamuisha. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba hayo ni maigizo tu. Mnatamani ili na nyinyi pia mjiunge chama kiwe na wanachama wengi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine kwamba tamba kaka, umetumia jasho kuzitafuta. Kuna mtu hapa anaitwa Nuru Nation amekuja kucomment hivyo kwamba Diamond yeye aendelee tu kutamba kwa sababu ametumia jasho kuzitafuta hizo fedha. Kwa kifupi, kuna watu wengine huwaga wanasemaga kwamba kama mtu umeteseka kupata pesa, ukizipata lazima ushow off. Umeelewa? Lakini wale watu ambao wamepata pesa kiulaini huwaga hawanaga hizo show off. Ila mtu ambaye amepata pesa kwa mbinde, kwa tabu, kwa mikiki mikiki, ndombolo ya solo, ujue kabisa akizipata lazima atajionyesha. Lakini wale ambao wamepata pesa kimseleleko huwaga hawanaga hayo mambo. Kwa mtu mwingine amekuja amesema kwamba kwa mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, wewe kinachokuuma ni nini? Na wewe pia onyesha za kwako. Kuna mtu amekuja kusema hivyo. Kwa mtu anasema kwamba tajiri hawezi kuwa yeye kuwa huyu jamaa. Huyu jamaa anaonekana kabisa sio tajiri, maana ni limbukeni wa pesa. Haya, kwa mtu mwingine amekuja hapa amecomment kwa kifupi tu ameandika kwamba hizo pesa ni za P Diddy. Kwa mtu mwingine amekuja ameandika kwamba bwana, mimi ni shabiki yake, lakini kiukweli Mondi anachokifanya ni ushamba, anakera sana mwana bwana, anafanya vitu vya kizamani. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna watu wengine hapa ni mashabiki wanadai wa Diamond, lakini vitu ambavyo wanafanya hawapendezwi navyo. Lakini ukiachana na hayo ni kwamba kuna interview ambayo imesambaa mitandaoni ya baba mlezi wa Diamond ambaye anaitwa Mzee Abdul, nadhani unamfahamu, na hata Diamond anatumia jina la huyu jamaa kama la baba yake. Yaani kwamba Diamond anaitwa Nasibu Abdul na Abdul mwenyewe ndo huyu hapa Mzee Abdul. Sasa huyu Mzee Abdul bwana amefanya interview hivi karibuni na amefunguka, ameweka wazi kabisa kwamba yeye ikitokea Diamond akamnunulia hata baiskeli atashukuru sana. Umeona bwana. Kwa hiyo Diamond huku wakati ana flow, ana show off pesa, huku Mzee Abdul ambaye ni mzee mlezi, ni baba mlezi, kwa sababu alishawahi kumkataa wakasema kwamba huyu sio baba mzazi biologically wa Diamond. Umeona eh? Diamond baba yake anaitwa Salum Nyange, huyu Mzee Abduli ni baba mlezi tu. Na hata hivyo alikwepa majukumu ya kumlea Diamond kwa sababu hakuwa mwanae, na ndio maana Diamond alivyokuja kufanikiwa amemkataa vile vile. So yeye anasema kwamba Diamond iwapo kama hata akimnunulia baiskeli tu atashukuru. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, wewe pia una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.